Welcome, my name is Mary Wekesa. A section of Bungoma residents have shared their views on a motion currently under discussion in the National Assembly, which seeks the development of a national land use policy to guide agricultural planning and construction. The motion has been sponsored by Bungoma gubernatorial aspirant Timothy Wanyonyi. Take a look.
In a motion tabled by Westlands Member of Parliament Timothy Wanyonyi, lawmakers are calling on the government, specifically the Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, to develop a comprehensive land use policy with a strong focus on rural areas.
The Central Bank of Kenya, CBK, Monetary Policy Committee Agriculture Sector Survey 2022 estimated the contribution of the agriculture sector to the country's gross domestic product, GDP, to be 22% directly and 27% indirectly.
The aim of the motion is to designate specific zones for residential and commercial development, complete with essential social amenities, while also preserving separate zones for agricultural activities. This strategy is intended to curb the shrinking of arable land and boost agricultural productivity.
Country is progressing, Madam Speaker. We can see that areas that were mainly agricultural and most farms around, Madam Speaker, we've seen how they have been uprooting even coffee and other things, Madam Speaker, and then trying to build houses, Madam Speaker.
MP Wanyonyi cited figures from the Kenya Land Alliance, which estimates that only 17% of Kenya's land is suitable for rain-fed agriculture. The rest, he said, consists of arid and semi-arid areas. He further noted that agriculture output in the country has been declining in recent years, largely due to the rapid conversion of farmland into residential estates.
This motion emphasizes the importance of sustainable land use in the environmental conservation as Article 69 of the Constitution of Kenya, which aligns with the objectives of this motion, Madam Speaker.
Several MPs echoed the need for clear and effective land use policies to protect Kenya's agricultural zones from unsustainable development.
The first question I asked myself, Honorable Speaker, is do we have a policy framework or we don't? My answer to it, outright, Speaker, is that we have a policy framework. What we need to do is literally to revisit it.
Kwanza ni kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi, gavana anayetarajiwa, kwa kuleta mswada huu muhimu. Nitakuwa mfupi, haswa hili swala la wakati ardhi inachukuliwa na watu hawawezi kulipwa wakati imebadilishwa. Nikiwa hapa ninajua kwamba kuna ile barabara pale ambayo imejengwa inaitwa Dongo Kundu ambayo ilichukuliwa, ilikuwa ni mashamba ya watu, ikafanywa barabara, ikageuzwa matumizi na mpaka sasa hawajapata ridhaa, na ili hali barabara inaendelea, ishafunguliwa na watu wanatumia. Kwa hivyo wakati tumefanya hizo taratibu, ni lazima pia sheria ifuatwe wakati hayo mageuzi yanafanywa, ili wananchi wasiweze kukandamizwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Allow me also to join my colleagues in thanking Honorable Tim Wanyonyi, the MP for Westlands, the famous Westlands, and probably the incoming governor of he knows, Honorable Speaker, you know, for bringing this subject matter to public debate. Honorable Speaker, we have debated this matter for very many, many years.
Members of the public have also weighed in, urging the government to conduct thorough consultations with landowners before implementing the proposed plan.
Ningependa kuwahimiza waondoe hayo mawazo pali wache kwetu, watuulize ni kwa nini haya mashamba hamuyatumii. Basi pale watapata habari kamili ni kwa nini hayo mashamba yamekaa idle pasipo kutumika. Tunajua kwamba chemichemi ndio huwanga haifanyi, lakini iko na mipangilio yake.
Lakini ukija kwa upande wa inputs wametufinya.
Among the key issues raised in the motion is developing a national land use policy for zoning between agriculture and urban development, decline of agricultural land, failing agricultural productivity, lack of formal land use plan, urgent need for zoning policy, planned housing and shared infrastructure, national food security at risk.
Ati kama shamba iko na mbolea, serikali ichukue ilime, alafu sisi ijue vile itatupanga. Na ile kitu mimi nataka kusema ya kwamba kama serikali iko na hiyo mpangilio ni mzuri, bora sisi Kenya tusikose chakula.
Hiyo ni vitu imefanyika kwa nchi zingine kama Tanzania. Hiyo ni mfano wa Tanzania ikiletwa Kenya. Unajua Tanzania hawapatingi njaa, hawana njaa. Hii chakula inatolewa huko inakuja inauzwa Kenya, ikipitia Namanga huko wanaleta huko. Hata ukienda Nairobi unaona hizo vitu zina chakula inaletwa huko. Huku watu wameishi kwa njia kama Kenya haijapata uhuru. Hii mswada mnania amepeleka bunge, kama sisi raia tungeunga mkono, ifanye nini? Ipitishwe, kwa sababu itakuja kusaidia Wakenya. Saa hii mashamba, watu wenye wako na pesa wamemalizia raia mashamba, wamenunua mashamba, wamemaliza. Tukiwekwa mahali pamoja na tuwe tunalishwa na serikali na hiyo ni chakula ilishe watu wananchi, ingekuwa sawa. Mimi naunga Mheshimiwa Tim mkono.
However, MP Wanyonyi proposed that land unsuitable for food production could instead be utilized for industrial development to create employment opportunities, particularly for the youth. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.